Tumekutana na shabiki kindakindaki wa klabu ya Young African, Last Born wa Yanga. Tuzungumze naye yeye ana yapi ya kuongea baada ya ushindi huu wa leo dhidi ya Medeama ambao ndio ushindi wao wa kwanza kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Last Born, mambo vipi?
Fresh mzee, kwema?
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo hatimaye tumepata pointi 3 katika kundi letu. Ni good start kuelekea mechi zilizobaki hizo mbili katika kundi, na imani tukizicheza vizuri tunaenda kuqualify. Leo hii tumeweza kufikisha alama 5, ni alama ambazo tukitafuta nyingine 4 mpaka tukafika 9, 10, inshallah tuna qualify.
Mchezo wa kwanza dhidi ya Medeama kule nchini Ghana, mkiwa ugenini. Mlionekana kucheza vizuri lakini kulikosekana umaliziaji mzuri ama kulikosekana kwa washambuliaji Yanga kuwa clinical. Ili tatizo limerudia tena kwa siku ya leo. Lakini leo Yanga wamedominate kwa kiwango kikubwa zaidi mchezo wa leo. Unafikiri mwalimu Miguel Gamondi kabadilisha nini hasa kuelekea katika mchezo huu wa leo na kuweza kupata ushindi wa mabao 3-0?
Yanga imecheza vile vile kuanzia makundi yameanza. Leo kidogo aliwaambia tu wachezaji wake ongezeni umakini, huu ni mchezo wa kwetu wa nyumbani ambao unatuhitaji tuchukue alama 3. Kila chance mnayoipata iconvert kuwa magoli. Ndio maana hata chance za leo tulizozimiss ni chance ambazo zilikuwa karibu ni possible goals. Ya Max Nzengeli, baadaye ya Kennedy Musonda, na wao walio score kama muda ametumia chance yake vizuri mwanzoni pale Pacome katikati, karibu mwa kiwanja kwenye 18 anapiga mkwaju unaenda langoni. Kwa hiyo leo tulikuwa makini zaidi kwenye convert nafasi kuwa chance na kufunga magoli. That's why mechi imeisha kwa magoli 3-0 ndugu yangu.
Leo Yanga mpata ushindi wa kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika na moja kwa moja wamekwea katika nafasi ya pili ya kundi lao, kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii inatoa taswira gani kuelekea michezo miwili iliyobakia kati ya CR Belouizdad nyumbani na mchezo kati ya klabu ya Al Ahly kule nchini Misri?
No story ahead, ni Young Africans tunataka tuione quarter final. Mchezo unaokuja wa Belouizdad hapa nyumbani utakuwa ni kivumbi na jasho. Ni mchezo ambao Young Africans lazima tuchukue alama zote 3 muhimu kama tunataka kuqualify. Kwa hiyo hii tunaiacha kwa kocha na wachezaji wenyewe wa Yanga. Uzuri wachezaji wa Yanga kila siku wamekuwa wakionyesha viwango vikubwa. Leo Diarra amesave penalty. Nixon Clement Kibabage ukiambiwa ni mchezaji ambaye wengi hata watamani kumuona kwenye kikosi anacheza vile. Unakaa unajiuliza, je, huyu anaocheza anakuaje? Wachezaji wa Yanga anatoka Pacome anaingia Sure Boy. Unaiona kabisa ile fighting spirit ni ile ile, quality ni ile ile. Kwa hiyo ni Yanga ambayo imesheheni nyota wengi, ni Yanga ambayo mwalimu akituliza akili kwenye mechi mbili, ni Yanga ambayo tunaenda robo finali ndugu yangu. Na inshallah panapo majaliwa Belouizdad atakufa na baadaye National Al kule kwake tunaweza tukapata angalau hata draw.
Alama moja.
Sasa tukipata alama 3 kwa Belouizdad, alama 1 kwa Al Ahly, tukichukua hizo ni alama ngapi? Ni alama 4. Alama 4 ukienda kujumlisha kwenye zetu 5 za leo ni alama 9. Na kama Belouizdad atapoteza na Medeama atapoteza, inakuwa ni njia iko wazi kwetu sisi kwenda katika hatua ya robo finali ndugu yangu.
Kabla ya kumaliza, nataka utoe neno moja kwa goalkeeper Djigui Diarra pamoja na Professor Pacome Zouzoua. Una nini ya kuambia wana Yanga juu ya uwezo wa wachezaji hao wawili niliokutajia?
Pacome ni master class, nilishawaambia siku zote Pacome ameweka daraja lake la tofauti kabisa. Watu walikuwa wanamfananisha na Clatous Chota Chama. Chama anayefananishwa naye this time hatumuoni. Mimi niliwaambia tu neno moja. Chama ana ball position lakini alichozidiwa na Pacome, Pacome ana ball position na ball territory. Kuja kwa mlinda mlango Diarra amekuwa miaka kadha kadha, huu ni mwaka wa 3 yuko Tanzania, ubora wake unajulikana. Asinge save penalty leo bado tungeendelea kuheshimu daraja lake. Diarra ni goalkeeper mkubwa sana, pengine wataanza kumfananisha na baadhi ya magolkipa ambao wanaibukia kwenye mechi kadhaa na mechi nyingine wanapotea. Kwa hiyo tuheshimu kwanza ile class ya mchezaji kabla ya kuanza kuongea. Jana Ayubu amecheza vizuri, nimeona maandiko mengi sana mitandaoni. Huyu ndo kipa namba 1 Tanzania, kikaenda kikashuka. Lakini hii ndo class ambayo Diarra anaionyesha, wala haimbwi ndugu yangu.
Leo Yanga usiseme mbali na half chances, Yanga wametengeneza clear chances nyingi na wamemisi nafasi kadhaa. Ingewezekana kiuhalisia Yanga kuweza kushinda goli 6 au 7 leo. Una neno gani kwa washambuliaji wa klabu ya Yanga pale mbele? Kuna nini kibadilike ili kuweza kutumia nafasi zinazotengenezwa katika mchezo ijao, kuutilize nafasi hizo kwa ufasaha zaidi na kuweza kupata magoli mengi zaidi?
That's football mzee. Ni hizo nafasi unazoziongelea zijawa magoli, lakini zile ambazo zilitokea zimekuwa magoli. Unaweza ukawalaumu washambuliaji wa Yanga, lakini ni moment ambazo zinatokea kwenye mpira. Jana tumeona washambuliaji wa Wydad Casablanca kila saa wanafika kwa Ayubu, ila uimara wa Ayubu unafanya aokoe saves nyingi, mashambuliaji wasionekane kama wamefanya kitu chochote. The same to washambuliaji wa Yanga, wamefanya kila kitu perfect, lakini mabeki wa timu pinzani wamewawini akili. Cha kuambia ni wa pull up socks zao, wajiangalie sana. Viungo wamekuwa wakituokoa Kwenye mechi nyingi wanatakiwa wakae chini wafikirie kina Musonda, chance anazozikosa mwenzie Koni ameaminiwa ameanza kucheza, bwana mdogo Clement Mzize anaendelea kukua, lakini cha kusema ni wakosoe si wakosoe, kwa sababu timu ilichokuwa inakihitaji imekipata. Except labda timu ingekuwa haijakipata ningeweza kuwadosoa au kuwakosoa, lakini kwa sasa hizi timu ishapata magoli matatu, alama tatu, wamecheza vizuri. Pengine ukienda kuangalia magoli hata washambuliaji unaosema wakufunga wamehusika kwenye magoli matatu. Kwa hiyo lazima kwanza uheshimu kilichopatikana kabla ya kuwaza kilichokosekana.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante.